Mwanaume wa Dar es Salaam ambaye umegoma kula magimbi ukawa ngingingi, unakula vitu laini laini, chips mayai nini, ndio maana unashindwa kujua majukumu yako kwa mwanamke. Eh? Umefurahi sasa? Mwanamke anapenda mara moja unapoonyesha hisia zake kwako. Sasa wewe kakupenda mpaka mwisho, ila wewe umemsababishia maumivu. Mtu anakupendelea, wewe unasababisha maumivu kwake. Ndio nini sasa? Umefurahi sasa kusababisha kifo kwa binti anayekupenda? Umefurahi? Nazungumza na wewe ngedere, mwanaume mwembamba. Au wanaume wembamba wana shida nyinyi, eh? Mnapenda sana, mnapenda sana, ndio maana watu wanawafagilia sana kwa sababu ya ujinga wenu, eh?
Kwa nini unataka nini kwenye maisha yangu? Mbona kwa kama mtoto wa kike?
Yaani mimi nitake kitu kwako? Mimi sitaki chochote zaidi ya kukuelekeza wewe namna gani ya kuishi na mwanamke. Eh? Mwanamke anapenda sana. Kwa hiyo anavyokupenda sana na utakuwa na wewe umpende sana. Wewe umesababisha maumivu makubwa sana. Yaani hata Mungu huko alipo anajua kwamba wewe binadamu umekosea. Wewe ndo sababu ya kifo cha yule binti. Yaani ningekuwa na nguvu za kufanya chochote kwako, ningefanya. Ngedere wewe.
Kwani hizo kelele zako unazopiga unamfaidisha nani? Siku nyingine ukija kurudia nitakuja nikupige utoamini macho yako.
Unipige. Ukinipiga mimi sawa sawa unaipiga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipige uone, nipige. Nipige nikususie. Nazungumza na mama afu uone. Uone mama akiona mwanae anapigwa kama ataniacha. Ah? Mwanaume huduma pie. Mwanamke ni kama yai, tena kiini cha yai kikiingia mchanga dosari inapatikana, kiini kinakuwa kibaya. Unatakiwa ukitunze kisiingie mchanga, ndio tafsiri ya mwanamke. Mwanamke anatakiwa atunzwe kama dhahabu, kwa sababu anachokupa mwanamke huwezi kukipata. Hata ukinaniliu na mwanaume mwenzio upati ladha ya mwanamke. Ngedere. I will teach you a lesson that you will never forget. Ngedere.
Dr. Love, wanakudharau, lakini macho yako yanaona machungu yao. Dr. Love, shujaa bila taji, unatembea ulevini, moyo wako ndo dawa. Dr. Love, Dr. Love.
Baby, unajua mimi leo siondoki, nabaki hapa hapa kwako.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Moja, sisi hapa tunakaa wawili, na mwenyewe unatambua vizuri. Na Manyakenda hana pa kulala. Wewe leo unaweza ukaenda, siku nyingine utakuja na imani tutakesha wote.
Yaani mambo ya kuwa nakuja masaa mawili matatu alafu naondoka, mimi siwezi. Kwa leo siwezi kuondoka kabisa.
Mwenye chumba hapa. Duli yuko wapi?
Yupo ndani Duri.
Muite aje hapa.
Ni yeye anakuita.
Vipi? Toka Bongo?
Kutoka Bongo kitu gani wewe? Sikiliza nikwambie, tumeongea vizuri kabisa hapa kwamba sasa hivi tunakuwa tunafanyana zamzamu.
Na mimi mambo yashaanza kunyoka huko. Vitu vinaeleweka vinakaa kwenye mstari, afu wewe tayari tena umeshaleta kimtu chako hapa. Sikiliza. Mimi haya masuala ya kuwa unanileta leta videmu vyako mimi unaniweka nje sitaki leo. Naondoke huyo sasa hivi.
Ah, wewe Manyakenda unataka useme wewe umjui? Issue wewe unazingua, unasema una watu wako, umesema mtu wako anakuja asubuhi. Saizi saa 9 ya jioni. Sijui tumeelewana. Kwa mtu wako hajaja, mimi nikaona wewe kila siku ahadi tu, kwa mimi nikaamua kuleta chuma, ngoma inalala mpaka kesho.
Analala vipi sasa? Kila mtu analipa sawa sawa. Sio wewe unakuwa unajifanya wewe yani kama yani unalipa wewe peke yako tu kodi wakati tunalipa wote. Mbona unajifanya kama unashinda wewe tu kila siku? Wewe mbona kama mshindi? Sasa sikiliza, kama ndio hivyo, mimi nitakuwa natoa nusu.
Eh? Ulipe nusu? Mwanzo utakuwa unalala. Hapa ulali.
Ndio hivyo, wewe unaponifanyia hivyo unaona sawa? Sikiliza nikwambie, mimi usio unanifanya kama mlinzi kila siku, unanifanya yani mimi kama mbwa, yani muda wote nakufanya unanifanya mlinzi tu, nakaa nje nalala nje. Yaani sikubali kabisa, yani leo ndo mwisho.
Wewe nyota yako ya mbwa tatizo kila siku mlinzi. Uwe unalala.
Niwe nalala sawa. Na leo mimi nalala. Kama nalala huyo leo tunalala naye wote.
Sasa basi wewe kazunguke zunguke, afu baadaye nipigie simu.
Mimi nakuja leo tunalala naye wote, huyo huyo mweupe hivyo. Leo mbona atajua.
Unakuja wapi sasa?
Cha utamu nimesema hivi, nimeshachukua loji. Unasikia eh? Na nimelipia wiki nzima. Yaani wiki nzima nishabuki hapa. Sasa mambo yako kwa unajichelewesha chelewesha, mimi ndio yanayonikera, yananikata kichizi. Fanya faster basi. Mimi nakusubiri hapa hapa. Ah, hebu ngoja, ngoja kidogo. Bosi. Sawa, haina shida. Wewe dada. Samahani kidogo, samahani. Hiyo milioni 2 wewe wawekee, alafu milioni 1.5 mpatie huyo jamaa ambaye amekuletea huo mzigo. Hizo milioni 3 tutazipitia hapo hapo. Sawa, haina shida. Hiyo milioni 3 tutaikuta hapo hapo ofisini. Mpatie tu hiyo milioni 1 huyo jamaa aliyeleta huo mzigo, haina shida, sawa. Ah, sasa. Habari za saizi mama?
Poa.
Wow, you look so beautiful. Mrembo. Hakika umependeza. Ah, mimi hapa wengi wananifahamu kwa jina la Martin. Naitwa Mr. Martin. Wewe unaitwa nani mami?
Naitwa Cute Myra.
Cute Mariam. Wow. You look so beautiful, you look so cute. Hakika wewe kweli ni cute. Ah, hapo nilikuwa naelekea wapi mdai?
Kwa naenda nyumbani, nimetoka huku mishemishe zangu, kwa nikaa naenda nyumbani.
Unajua kwa mwanamke mrembo na mzuri mwenye misiri ya wanawake wa peponi, unastahili sana kuwa na mwanaume ambaye anaweza kukujali, kukutunza, kukuheshimu, kukuthamini na kukufanya kuendelea kuonekana mwanamke mzuri na mrembo zaidi katika hii dunia. Kiukweli sioni hasara mimi kuwekeza kwako. Vipi ungejali kama tukiweza kupata lunch pamoja siku ya leo?
Okay, hamna shida.
Yeah, by the way, basi kwanza tupate mawasiliano. Unajua mawasiliano ndio kila kitu eh? Hebu nipatie namba yako kwanza.
06.
Na mimi niandikie na mimi.
Na wewe nini tena mzee? Vipi? Mbona tunaingiliana hivi?
Familia. Huyu wa wote, huyu sio peke yako.
Akili zote zimehama. Yaani nimejikuta kama nimepigwa lishoti na tetemeka limwili lote. Nikachua nimesimama na kama malaika.
Aise, Mungu anajua kuumba. Yani kakunyoosha kama lula, yani umenyooka kweli kweli, yani wewe mtoto ni mzuri. Mtaa wote huu nimezurura, nimetembea, sijawahi kukutana na mrembo kama wewe. Aya, nikikuangalia kifuani, yani yongo yongo, mwili wangu yote yoko yoko. Kwa sababu eti anasema go chuchu saa 6. Yani wewe ndo kwanza saa 1. Angalia. I say wewe mtoto, yani I say. Sasa nikwambie tu, mfano tu papo umenikubalia mimi nikawa mchumba wako. Nitakuhudumia, yani nitakutunza na hakikisha mpaka yani unabadilika, yani unakuwa, yani utazidi uzuri kuzidi hapo. Nipe nafasi uone.
Kwa hiyo umenipenda?
Sio kukupenda tu. Yaani mimi nimekufall love, anasemaka wazungu, limoyo lote pwa limeangukia kwako. Yaani hapa mwili wangu wote uko yoko yoko. Ya.
Sasa okay. Kunipenda mimi sio shida. Sio shida zangu. Shida sasa mpa una hela?
Yaani mrembo kama wewe nashindwaje kukupa hela? Eh? Mimi mwenzio mimi na mihela. Afu sisi wenye hela tupendi kujisifia na sipendi nionekane ninazo. Eh? Sasa mfano tu ile vazi nilovaa 200,000. Na siwezi nikakwambia kama nimenunua 200,000 kwa sababu sipendi sifa. Eh? Unaona bwana. Angalia saa hii, saa kama hii. 150,000 li Rolex. Lakini mimi nikwambie eti kwamba nimenunua 150,000 ya nini dada yangu eti? Mambo ya kujisifia ya haya. Mimi Msukuma kwanza najisifie kwa nini sasa? Sisi vyetu ni mali tu, mali tu ndo tumejaliwa, ila kujisifia hamna. Na ndio maana unakuta Wasukuma anafuga ming'ombe milioni 2 huko, lakini analalia ngozi. Anunue hata godoro. Kwa sababu hatupendi sifa. Eti sifa za nini dada yangu? Mfano kama Shinyanga mimi ming'ombe 50 yote. Na siwezi nikakwambia wewe na ng'ombe 50. Babu yangu sasa ming'ombe yake.
Mwanamke ni matunzo tu. Si unaona ninavyong'aa?
Kama kweli umekubali, acha nionje hata mchuzi kabla sijala nyama zote.
Sio mchuzi tu, mpaka vingine utakula.
Kweli?
Kweli?
Hey! Acha. Acha. Acha bwana. Oya. Dada. Wewe unavyomuona huyu ana hela, eh? Au unataka kumuumiza tena? Mwamba kavaa mashuka. Kavaa mashuka nikimwangalia hata bukujelo hajamaliza. Alafu wewe unataka kuhudumiwa na huyu huyu mwanaume. Usitake kutumizia mtu bwana. Hii familia yangu namuona mtaani anavotapatapa, anavotafuta kazi.
Wewe cha pombe vipi? Familia yako nani hapa? Yaani unanikuta mimi naongea na kamalaika, unakuja kuingilia ingilia maongezi yetu. Ondoka bwana.
Kumbe huyu malaika. Sasa kama huyu malaika, wewe binadamu mnaongea vipi? Mnawasiliana vipi? Unawasiliana vipi na malaika? Kwa sababu mimi ninavyojua malaika ili uwasiliane naye lazima upate adhabu. Kwa mfano malaika mtoa roho, ukiwasiliana naye unaondoka moja kwa moja. Haya, wewe huyu malaika unaongea naye vipi? Baba, tafuta hela. Mwanamke akikwambia utafute hela, maana yake tafuta hela ndo uwe naye. Kasha kuelekeza namna ya kuishi naye. Wewe ndugu yangu nakujua. Unaishije na mwanamke ambaye akakwambia tafuta hela afu wewe una hela? Si unatafuta lawama kwa wanawake. Mwanamke kasha kuelekeza namna ya kuishi naye.
Kimelewa hiki, achana nako sawa.
Hem, nisikilize. Anachoongea huyu ujue kipo sahihi. Tafuta hela kwanza. Unajua pa kunipata.
Oh! Huyu kauti ya ndimu. Balalala.
Sikiliza basi. Malaika
Malaika yuko wapi? Hey, safi sana. Mwanamke kakuelekeza namna ya kuishi naye, na ukimwona mwanamke anatanguliza hela ujue nyuma kaumizwa sana. Mwanamke akiumizwa anabadilika, mwili wake unakuwa na ganzi, anaweza kufanya kitu chochote. Na ndio maana unaona wanawake wa siku hizi wanatanguliza hela. Sio kama hawajawahi kuwa wema, walikuwa wema.
Toka huko.
Nakwambia ukweli, walikuwa wema wanawake, walikuwa wazuri, ila nyinyi wanaume baada ya kuwaumiza wanawake na wao wameonyesha namna gani ya kuishi. Mnawaumiza sana wanawake. Sasa mkianza na nyinyi kubadilishiwa watu wakiwa wanataka hela, mnakuwa ili Tafuta hela ngedele wewe.
Ungejua yani ulivyonikasirika hapa limo langu linatokota. Yaani wewe tu simama mbele yangu. Nikipandisha mashetani ya Mwanza sasa hivi hapa, niite mashetani ya Usukumani.
Sasa hizo hasira zako hizo hasira hizo za Kisukuma ziwekeze, beba migogo, peleka sehemu ugewe laki, upate hela, uhudumie mwanamke. Mwanamke bila hela ni sawasawa na hamna kitu. Kwanza gari unaendeshaje bila mafuta? Ili gari uliendeshe vizuri uwe na mafuta. Nini sasa? Mwanamke kama gari hii uliendeshe uwe na hela, tafuta hela ngedele wewe. Vipi dada kule vipi? Ulimaliza vizuri? Maana kule niliona kabisa. Sema hapa ndo vizuri. Hapa fresh. Yule na miguo yake ile atakupeleka wapi? Huyo hata ukimwambia toa 10,000 20,000 anatoa. Hapa safi. Unajua kupointi. Kama uko Karume unachagua ya 2,000 unaenda kuuza 20,000. Safi. Nimeipenda hiyo.
Kwani wewe Chapombe una nini jamani? Mbona unanifuatilia hivyo, unanidai au?
Mimi sikufuatilii wewe, naifuatilia hiyo hisia yako ambayo haiko sawa. Kwa hiyo lengo langu as a doctor of feeling is to make sure your feeling is going well. Niiweke sawa hapo tu. Ukienda sawa hapo ni fresh. Na hilo charanga lako, yani yoyote akikuona mtaani lazima akutamani. Na sifa ya mwanaume kutamani kabla ya kupenda. Kwa hiyo kakutamani, mwamba kakutamani, mwamba huyu hapa kaonyesha matamanio, mpe, usimnyime, ana hela huyu. Hey.
Sasa wewe ndugu yangu vipi tena? Haya mambo yangu tena unaniingilia na huko kwenye hizi issue zangu za.
Wewe naye akikukutaga unanitafuta. Kwa hiyo lazima nikuelekeze, lazima nikwambie, ila hapa fresh mzee. Sasa sijui namba ni muombe mwenyewe au nitachukua kwako. Sema fresh, nitachukua kwako familia. Usininyime namba, ukila nyama tugawane na sio wengine tule. La ya nyama kula wote wewe. Chwe mwenyewe Israeli na deni ngedele wewe. Kula uliwe. Omba hela hapa uone. Umeona miraba minne hiyo? Wala fumua baba. Leo Mati, leo kazini kwako kuna kazi. We dada una kiswampisha, huwa unalala. Hey!
Hebu samani. Huyo mlevi unamfahamu?
Nikuulize wewe, maana yeye anakuja jiji na mimi simjui.
Maana wewe anavyoongea hapa naona kama mnafahamiana. Basi anyway, mimi nitakucheki wakati mwingine nadhani, haina shida. Nitakupigia.
Sisi tutawasilianaje wakati hujachukua namba?
Namba nilikuwa sijachukua. Oh, by the way, na simu yangu ishazima chaji. Nitakucheki next time.
Madada wa mjini wanatembea kwa mada, heri waleti nzito kuliko jicho la mahaba. Ukisema unampenda wanacheka bila oga.
Tuli. Hivi ulishawahi kucheza korokoro? Makorokoro ya kufanya hivi. Nani kaona?
Unajua mimi nakupenda wewe tu. Na sijaona mwanamke mwingine zaidi yako. Mimi na wewe hatutoachana mpaka ndoa mama.
Tuli, yani kwa hiyo mimi nakuongelesha unajifanya unisikie, si ndio hivyo? Yaani mwanangu Tuli wewe unadharau sana. Ukiwa na iko kitemu chako cheupe hicho unajiona yani umepata sana, yani unajiona wewe yani kama wewe ndo wewe yani. Tukiwa wawili hapa tunapiga story vizuri sana, lakini sasa hivi yani umenitenga. Sawa.
Aref baby, unajua nimeaga nyumbani leo. Kwa hiyo usiku mzima wa leo tutakuwa pamoja.
Wow, ni vizuri sana maana nilikumisi. Kuna michezo ya kufanya hivi unanipaga hatari.
Ah. Tanganyaneni tu. Eti tunalala wote. Yaani kama analala tunalala wote. Wewe mtanganye tu tunalala. Yaani unajikuta nako katemu kako. Vina muda. Havina muda. Mtaachana tu. Mimi nilikuwa na kitemu changu hicho kule Shinyanga. Tulikuwa tunapendana kama nyinyi, kiko wapi sasa hivi? Unaniona kama mimi sijawahi kuwa na mademu.
Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumizana tena yanachoma. Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza. Kiongozi, mbona mapanga tena kati nchi ya uhuru? Wapi tena?
Kuna mtu namtafuta. Nasikia ndio chanzo cha dadangu kufariki.
Bila shaka kifo cha Dodo.
Ndiyo, mimi ni kakake.
Ah.
Sasa unamjua alipo huyo aliyesababisha kifo? Kwa sababu tetesi zinasema kuna maelezo ambayo kayaandika Dodo, si ndio?
Nasikia anaitwa Duli. Anakaa mtaa Bamba. Leo atanieleza.
Sasa sikia kiongozi, chawi 2000 tu na kupeleka mpaka anapopatikana, yani hadi chumbani kwake ambapo huyo dada yako alikuwa anafumuliwa kizazi hapo, napajua.
2000. Una hakika unapafahamu?
Yeah, 2000 ipo.
Twende.
Move.
Kuna binti amekonda, macho yamekauka, aliahidi wapete kapewa hadi.